The only thing as a woman, ama the only big gift you can, as a woman you can give to your kids, si kuwasomesha, si gari, si kitu yoyote. Ile gift kubwa unaweza benefit ama unaweza fanya vizuri sana mwanamke as a woman, ile gift kubwa unaweza pea watoto wako ni kuwalelea kwa nyumba ya biological father. Kama watoto wako wamegrowia kwa their nini biological father, you have given them the best gift. Kwa sababu gani? Ujue watu wanasemanga ati mimi sitasema yale mengi wanasemanga, lakini ujue society itakuambia mambo mingi. Ujue hakuna mtu hata kuambia kama wewe mwanaume akufanyii. Mimi nasemanga vitu inafaa kukutoa kwa ndoa ni vitu tatu. Kitu ya kwanza, kama cheating imekuwa zaidi, hiyo naweza kukuadvise uondoke kwa hiyo ndoa. Hiyo siwezi kukuadvise uishi kwa hiyo ndoa. Kitu ya pili ni kama huyo mwanaume anakuabuse ile ya vita. Kama kuna domestic violence, hiyo nimekubali utoke. Hiyo huwezi bishana. Kitu ya tatu, kama umeneglectiwa kama familia. Si wewe peke yako mwanamke, usiseme tu, usiangalie tu majukumu twako tudogo tudogo mpaka ati kubaiwa vitunguu na nini ati utoke. Lakini kama si hizo vitu tatu, kama hamneglectiwi kama familia ati anaenda kukunywa pesa zote, kama hakuna domestic violence, kama hakuna nini cheating zaidi, my brother, my sister, try to nini in your marriage. Sababu hawa watoto ndio wagrow kwa mistari mizuri na ndio wagrow kwa tabia mzuri, wanahitaji baba yao. Kwa sababu wacha kusema ati wamelelewa na stepdaddy, sijui stepdaddy yako. Stepdaddy ni mzuri, yes, lakini stepdaddy is not their father. Stepdaddy ni yule mwanaume ali step up to be their father. Yaani akafeel gap ya kukuwa baba yao, lakini hawezi kuwa baba yao. A stepfather is a good man who stepped on like a guardian wa kulea tu huyo mtoto. But morals zote, tabia zote mzuri huwa zinapeanwa na baba. Na ndio maana unaonanga mostly ule mwanamke ameoleka na watoto kwa stepdaddy, mnapatanga hawa watoto ni rarely sana wa respect huyo mzazi. Sababu gani? Ujue mtoto ukuwa amegrow kwa nyumba ya baba yake, ama akuwa amegrow chini ya mikono ya baba yake. Mimi nilikuwa na mtoto wangu, obviously sitaka aende vibaya. Na mimi nitasimama kama ni kumdiscipline, nitamdiscipline, sitasikiza venye watu wanataka kusema. Lakini ukiwa as a stepdad unatembeanga tu kwa eggshell. Saa yote unakuanga ukiogopa tu usiue hiyo eggshell ujipate kwa makosa. Na ndio maana unaonanga ni ngumu, ni rahisi sana kwa watoto wamelelewa na stepdad kudisrespect baba yao huyo stepdaddy, sababu kuna kale tu tumaneno tubaya tunakuanga tu, wewe si baba yangu. Lakini mimi sisemi mtu asitoke, lakini unaona saa zile kama kunawezekana, kama ni tuissue twingine tu wote unaona ati tudogo tudogo mnaweza ongelelea. Kitu ingine, marriage haikuangi bed of roses. Usifikirie ati utaingia kwa ndoa ati uishi mteremko, ati saa yote unagojea tu kufanyiwa vitu vizuri, kufanya maua. Hapana. Hizo zilikuwa zinafanyika kwa uchumba, na hizo inakuanga ni kama campaign venye wa politicians wanafanyanga campaign wakuwa wamegojea after election. Ushaona politician anafanya nini after election? Anafanya campaign after election? Hapana. Kwa hivyo sasa saa zenye mumeingia kwa ndoa, tuseme ndoa inakuanga inakaa dreadlocks. Tuipe hiyo example ndio watu waelewe vizuri. Sasa hii ukiweza linganisha mtu amelea dreadlocks na mtu ameshuka nywele ya kawaida, hawa watu hawezi fanana. Sababu gani? Mtu ameshuka nywele ya kawaida leo anaweza sikia kesho amechoka na hiyo nywele, ataiweka chini. Na akisikia ataibomoa na hakuna kitu ingine mtu anaweza mfanyia. Lakini mtu amelea dread, either ni uboeke nazo ama ufanye nini, huwezi zichanua tena ati zirudi nywele ya kawaida. Kwa hivyo saa zile umeingia kwa marriage, kuwa ukijua hii kitu nimeenda kujaribu i work out, si kuenda kujaribu kubahatisha, sababu watoto wamelelewa kwa misingi ya baba na mama, tumesema wanakaa dread. Either venye unafeel leo, venye unajifeel hautaki kuweka hao watoto kwa baba yao, hawa watoto wanafaa na wanahitaji baba yao, sababu na ndio maana unaonanga hata stepdaddy akiweza kuja wape maisha mzuri aje, kuna ile time tu watafika waende wakatafute baba yao. Hata kama baba yao ni mlevi wa kawaida, hawatawahi wacha kupenda huyo baba. Kitu ingine, wewe as a woman, usiwahi kuja kupiganisha watoto na baba yao.
Unaona kama baba ako willing kuonja kuona watoto wake, hebu mkubali aone. Sababu gani? Hakuna mtu mwanaume mwingine ataikuja kwa maisha ya watoto akave kama the original father, kwa sababu hakuna baba analianga akitafuta watoto wake sababu ya usaidizi. Mwanaume tu ni yule mtu kiumbe anapeanga watoto wake usaidizi kama hagojei wawai kumsaidia. Na ndio maana unaonanga wanawake ndio wakilea watoto wanasemanga, huyu mtoto wangu siku moja atakuja kununua gari anibebe nayo. Huyu mtoto wangu atakuja kunijengea nyumba. Ushaisikia mwanaume akisema hivyo? Kwa sababu sisi tunafanyanga just a free will, ile ya goodwill ya hakuna kutegemea kitu ya kukuja. Hapana, sitawahi tegemea mtoto anisaidie, lakini namfanyia ajisaidie na kutengeneza maisha yake. Ndio naambiangwa saa zile unawezekana kwa hii maisha. Watoto mostly hata kama mmekosana, ikiwezekana waache kwa hao watoto kwa baba yao, sababu baba yao mwanaume anaweza enda to an extra mile ndio alee watoto wake vizuri. Na ndio na usifikirie ati huku nje tunakubalingi kuna kuanga na toxic men na bado kuna kuanga na toxic women. Usifikirie tu ni wanaume wanakuanga toxic. Na stori zote tunasikizanga za baba, sijui baba watoto alinifanyia. Ukiweza chimbia zaidi ati ujiulize wa nini walifanyana, unaweza stukia hata huyo mwanamke ndio alicheat, ama huyo mwanamke ndio alifika tu mahali asubuhi moja hivyo akasikia hataki huyu mwanaume tena. Maybe alipata mwanaume ako na pesa, akadump huyu mwanaume, akaenda kwa huyu mwanaume ako na pesa. After miaka 2 3 ule mwanaume ako na pesa akamdump. Sasa ndio utakuwa unajua shida inakuanga hivi. Society huwa inatetea mwanamke. Na ndio maana unaonanga wanawake ni ngumu sana kuchukua accountability. Na ni ngumu sana wanawake kuchukua makosa zao. Sababu saa zile unakuja wewe mwanaume ukiweza kuja leo uache mwanamke na watoto, society itakuja tu itabaki wewe mwanamke. Either ni afanye mazuri ama mabaya. Lakini mwanaume leo hii mwanaume hata akioa mwanamke mbaya, society itawahi ongea, itasema ni makosa zake. Lakini mwanamke akienda kwa mwanaume mbaya azae na wewe watoto wabaya, sasa hiyo ndio unasikianga society imeamka na imeanza kutetesha mwanaume ikisema wanaume ni wabaya. Lakini mimi nasemanga, mwanamke, unataka kulea watoto wazuri, unataka kulea watoto wako na adabu, unataka kulea watoto wanaogopa hata Mungu, walele kwa baba yao. Sababu mostly hawa watoto wametoka kwa single mothers, na si kuchukia single mothers, munielewe, ndio wale watoto wanakuanga wakubwa kwa commit suicide. Ndio wale watoto wakubwa wanakuanga part ya kudisrespect mpaka society. Ndio wale watoto wanakuanga part kubwa mpaka unapata huyo mtoto atafanya crime end up kukua prison. Sababu gani? Wamama wanapeananga sweet love. Sisi wanaume tunapeananga hard love. Na unajua hard love ni gani? Ile mtoto akianguka chini, unamuulizanga nini inakuangusha, amka. Lakini mama akiona mtoto ameanguka, anamwambia oh sorry, sorry mtoto wangu. Na ndio maana unaona hata shule watu wenye wanabully watu wengine, si watoto wametoka mahali kwingine, ni watoto wametoka kutoka kwa single mother. Sababu mostly mama single mother huwa analea watoto wake na ile mapenzi mingi yenye alikosa kwa baba yake ya baba ya watoto mzazi. Lakini wanasahau hawa watoto, hakuna siku unaweza kuwa rafiki na watoto na bado ulee watoto wako na adabu, kwa sababu hawa watoto mwishowe wata disrespect watu na wata disrespect mpaka community. Sababu inakuanga saa zile huyu mtoto umemlea, amelewa na mama peke yake, anakuanga akisikia he or she deserve this na ni lazima aipate. Lakini mtoto amelewa na baba anakuanga na ile kitu ya kuwa na patience, anakuanga anajua mimi kama hii kitu sina pesa ya kununua siwezi pata. Lakini mtoto amelewa na mama peke yake, huyu mtoto hata saa hii akiweza sikia analilia kitu, akinataka kitu ataililia, na mama atasema aje, mpatie hiyo kitu asililie. Lakini hiyo si kulea mtoto, hiyo ni kukosesha mtoto adabu. Na ndio maana unaonanga mostly kwa society ukiona hawa watu ambao wana misbehave, mpaka hawa vijana wanaenda wakiweka wasichana wenyewe mimba wakiwawacha, si watu wengine, ni hawa vijana wamelewa na wamama peke yao. Sababu mama saa zenye unahurumia mtoto wako asikasirikiane na msikosane, ndio huyo mtoto anakuja kudisrespect vibaya sana na hakuna kitu utafanya. Ikiwezekana mama, lelea mtoto kwa nyumba ya babake. Na hata kama wewe unasikia kukasirika umetoka na baba yao ni capable wa kulea watoto wake, mwachie. Sababu baba hata research ilifanyiwa ikaonekana watoto kati ya watoto wenye wamelewa na baba peke yake na wale wamelewa na mama peke yake, wale watoto wamelewa na baba wanakuanga wako na qualities kama watoto wamelewa na baba wote, wazazi wote wawili. Lakini watoto wamelewa na mama peke yake ndio wanakuanga wengi mpaka wa kucommit suicide, ndio wa kumisbehave, ndio wanakuanga notorious. Kwa hivyo as a woman, jaribu sana, ikiwezekana lelea watoto kwa nyumba ya baba.